Katikati ya jiji la Sato na Sangala, Rock City Mwanza. Hapa ndipo ambapo wanapatikana wanakawe kama Pamba Jiji Football Club. Leo tukio kubwa katika jiji la Miamba ni Pamba Day, na Pamba Day imenoga kunako dimba la CCM Kirumba. Sisi Ayoma Media tumesogea hapa kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo unastahili kuyapata katika Pamba Day. Ni wewe tuna bando lako, kama huja subscribe nenda ka subscribe. Mimi ni Geoffrey Kobeto na hii ni Ayoma TV. Sasa naenda kuungana na msemaji wa Pamba Jiji Football Club, si mwingine ni Martin Sawema, ambaye tunaenda kujua maandalizi mpaka sasa yamefika wapi na kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa. Martin, tusimalize maneno, habari yako?
Salama kabisa ndugu mwandishi, habari za wewe?
Safi. Naona Pamba Day tayari kumenoga, yani Kirumba kumechafuka kama kuna Simba na Yanga hivi.
Haswa hii ndio siku yenyewe ile tulioisubiria kwa takriban zaidi ya miaka 23, na tulikuwa na jambo letu na tumefanya kampeni mbalimbali, tumehamasisha kwenye mitaa mbalimbali, na leo ndio sasa tunakuja kuhitimisha jambo letu, kuwaonyesha wanamwanza na wanakanda ya Ziwa tumesajili vyombo gani, tumesajili miamba ipi, tunaitambulisha hapa majira ya saa 8 mchana. Kwa hiyo tukio letu liko live na linarushwa na Azam TV. Popote watapatapo hizi taarifa, kila mtu ambaye yuko mbali na kanda ya Ziwa asogee aone kwa nini tunasema hatujaingia kinyonge. Tunaenda kuwadhihirishia leo wana kanda ya Ziwa na wana Mwanza kwa ujumla kuwa hatupo kinyonge, na ile kauli yetu tunasema utapigwa unapokuja, tuliisema kwa nini? Ni kutokana na mashine nzito, vyuma hivyo vinavyoenda kutambulishwa leo saa 8 mchana. Mbingu na ardhi itasikia, yawezekana ikanyesha hata mvua kutokana na vyuma tulivyo navyo, vyuma haswa, vyuma vya kanda ya Ziwa, vyuma vinavyobeba dhamana ya wanakanda ya Ziwa, vyuma vinavyobeba taswira na maana halisi ya Pamba Jiji ni nini, tutaviona leo saa 8 mchana.
Yes, Sawema, kuna kitu kinazungumzwa mbele mbele yao. Hebu tuambie, hebu fungua ikoni mbele mbele yao. Inalenga nini?
Tunapozungumzia mbele kuwa timu zote kila mtu anajitahidi afanye vizuri, lakini sisi tunataka kusema wanaofanya vizuri tunataka kufanya vizuri zaidi yao. Kwa hiyo tunakuwa mbele mbele yao. Hiyo ndo maana hiyo kauli. Lakini tumejipanga vizuri, na siku ya leo ifikapo saa 8 wakati wa utambulisho wa wachezaji, vyuma hivyo, vyombo hivyo, visiki, babu za kulia za kushoto, ndio mtajua kwa nini tunasema hatujaja kinyonge. Tumekuja kwa uhakika, tumekuja kufanya maajabu na makubwa ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na tarehe 16 tunafungua dimba, tunafungua ligi kuu ya Tanzania na tunakichapa hapa hapa dimba la CCM Kirumba. Tutamkaribisha Prison, tutakuja pia mpate story nyingine, atachomoka mtu.
Sasa tukiwa tunazungumzia Pamba Day, walizungumza wasanii wengi akina Harmonize, Shilole Mamba, wengi ambao H Baba, wote walitajwa kufika hapa. Mpaka sasa wasanii wangapi wamefika?
Wananchi wasio wanakaweka mwasiwe na wasiwasi wala hofu. Tulijipanga vizuri, tuna wasanii zaidi ya 10 wakiongezwa na msanii kiongozi Harmonize yupo, pamoja na Dulla Makabila yupo ndani ya mjengo mpaka saizi, Sholo Mwamba yupo, akina H Baba, akina Bobaisa na wengine wengi wajaji. Tuna mpaka Chato wa Bujora yupo hapa. Hii ndio maana halisi ya Pamba Day, timu ya wakubwa, timu kongwe. Lazima tufanye vitu kikubwa zaidi.
Tunaona uwanja tayari kama vile umefurika hivi. Tiketi ngapi zimeuzwa mpaka sasa?
So mpaka jana tulikuwa tumeshauza zaidi ya tiketi 20,000. Kwa hiyo hizo 10 zilizobaki kwa najua kwa spidi na kacha za Watanzania ilivyo desturi zetu, wengi tunapenda kumaliza siku za mwisho mwisho. Kwa hiyo tunajua wengi watakuja siku ya leo watamalizia hivyo. Kwa hiyo kufika kwenye saa 8 uwanja utakuwa umetapika pomoni. Kila mtu aje mapema achukue tiketi yake. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Wanaosikia wakiwa majumbani wawai. Mambo ni mazuri sana ndani ya Pamba Day.
Na huyo ni Martin Sawema ambaye ni afisa habari wa Pamba Jiji Football Club akizungumza namna ambavyo mambo yamekaa mpaka hivi sasa. Nami nikwambie tu mambo yapo mengi sana ambayo tumekuandalia katika Pamba Day. Mimi ni Geoffrey Kobeto na hii ni Ayoma TV. Endelea kusubscribe, kulike na kushare.